It's another new beautiful day, ladies and gentlemen. Mr. MIDDL middlesimba, haya ndo majina yangu na niko hapa kukupa tunaita recap ya kile ambacho kimetokea siku ya jana kwenye JP 2025 final wedding. Hii ni harusi au sherehe ya harusi ya mwisho ya Juma Jux pamoja na Priscilla iliyofanyika pale Masaki Superdome nchini Tanzania. So baada ya kufanya tukio kubwa la kipekee kule nchini Nigeria, this time around wamekuja wakafanya au kuhitimisha hapa nchini Tanzania. Kiukweli siku ya jana imetokea mambo mengi sana. Watu wengi walienda pale wakiwa wamependeza, Watanzania hawajatuangusha. Kuna namna wamewaonyesha wa Nigeria namna gani hasa ya kuvaa. Wasanii wengi sana walipendeza. Miongoni mwa wasanii ambao walipendeza ni Juma Jux pamoja na Priscilla ambao ndio wenye tukio lao, bila kusahau Platnumz, Diamond Platnumz. As you know always, Diamond Platnumz anapoingia sehemu basi attention yote inakuwa yake. Zuchu bila kumsahau. Miongoni pia mwa watu mashuhuri ambao walipendeza ni Malaika. Malaika bana, kuna muda alikuwa anaongea na mama yake Priscilla Iyabo Ojo. Sasa kama mwanamke mwenzake tu aligeuka kuangalia ule mzigo, tunaita mzigo ambao Malaika ameubeba kwa nyuma. Baada ya kuzungumza na Iyabo Ojo mama yake Priscilla, mama yake Priscilla ilibidi ageuke aangalie ule mzigo. Jamani, msiwe mnawakatalia, hata kama una mpenzi wako, I mean naongea na wadada, una mpenzi wako alafu mkakutana na mdada na mzigo, basi usimbanie. Hiyo ni haki yake kikatiba kugeuka kuangalia mzigo. Kama wewe hauna mzigo, basi mwachie ageuke angalie mzigo, maana ni furaha, huwa inatupa faraja kweli kweli. Hata kama hautafanikiwa kumpata huyo mwanamke, basi kuangalia tu inatosha, inaleta faraja. Kwa hiyo mdada, mruhusu mwanaume wako, mdada akipita mwenye mzigo, basi mruhusu ageuke angalie mzigo. Kidogo inatupa au inafanya afya zetu za kiakili ziweze kuimarika zaidi mara mbili yake. Sasa miongoni mwa matukio ambayo to be honest yalizua sintofahamu ni Diamond na Zuchu wamegombana au kuna kitu gani hasa kinaendelea. Picha linaanza, kila mmoja ameingia kivyake. Picha la pili, hawakusemeshana, walikaa mbali mbali, yaani kila mmoja alikuwa hataki kumuona mwenzake. In short walikuwa wamenuniana. Picha la tatu, Diamond Platnumz kuna muda akamchamba kabisa alivyopewa maiki aimbe. Akaanza kuimba kwanza ile naita sijui kibao kata, wimbo fulani hivi wa Kiswahili ule, wenzako waolewa wewe uolewi kwa nini? Nikaona sura ya Zuchu imeshuka, yani Zuchu sura yake ilimshuka. Nikajua hili dongo ni kama anamtupia Zuchu, maana walikuwa kama wamekasirikiana hivi, kama wametifuana kweli kweli. Na Zuchu alipofanya interview na Wasafi kwenye kipindi cha Refresh, kuna muda alisema haioni ndoa baina yake na Diamond Platnumz. Aliongea hiyo kauli. Hebu tazama hapa.
People curious to know bwana, sasa Zuchu naye itakuwa lini?
I don't know. I don't know.
Dizu kweli?
Yeah, I don't see it. I don't see it. Yeah.
Diamond.
Mwenyezi Mungu ndo ataamua muda sahihi na mtu sahihi pia.
Kama umemsikiliza vizuri, anasema kusema kweli haioni ndoa kati yake na Diamond, ila Mungu akisaidia basi atampata aliye sahihi kwa muda sahihi. Na maanisha huenda Diamond Platnumz sio mwanaume sahihi kwake. Diamond amepewa maiki akaanza na kumchamba juu. Akaanza na hiyo wenzako waolewa, we uolewi kwa nini? Haya, anajisikiaje mwenzake? Lakini mbali na hiyo, akaimba kwa hisia sana ule wimbo wake, wimbo ambao ameshirikishwa na Barnaba, Salama. Kuna ujumbe kama alikuwa anautuma mahali. Ile verse ya pili ya Diamond Platnumz, unajua anavyosema kwamba alhamdulillah angeniua yule, maana mtu si mtu, jini si msukule. Hivi mapenzi gani kupigana kama shule, mimi nampa huku yeye anayatoa kule. Alafu alikuwa anaimba kwa hisia kweli kweli. Nikajiuliza, Diamond, what's happened? Ni kama anamwimbia mtu hivi. Na nikamwona Zuchu kama anainama chini tu hivi anasikitika. Oh my God. Akasema oh nuru O, nuru hii ningeitoa wapi? Kufumania kila siku, kuchanika mashati, kutukaniwa mpaka ndugu, hayo ndo mapenzi ya wapi? Kwa hiyo huenda Zuchu anawatukana mpaka ndugu zake. Maana alikuwa anaimba kihasira, unajiuliza huyu kuna namna kama anatuma ujumbe mahali, alafu ukiangalia sura ya Zuchu kuna namna kama imemshuka hivi. Alivyomaliza Diamond Platnumz kuhudhuria tukio hilo akatoka kama mjui vile Zuchu. Yaani kila mmoja amepita njia yake. Amefanya mitandaoni huko kumechafuka na kila mtu anaongea lake kuhusiana na mahusiano hayo ya Diamond Platnumz pamoja na Zuchu. Miongoni mwa watu ambao wametia neno ni pamoja na Mange Kimambi. Mange Kimambi yeye kupitia ukurasa wake wa Instagram ameandika ujumbe huu baada ya hicho kilichotokea baina ya Diamond Platnumz na Zuchu. Akaandika kwamba maskini nimemuonea huruma leo, ila mwambieni asijali sana, baada ya shughuli kuisha ataombwa msamaha kwa mara ya milioni 1. Yaani picha tu ukimwangalia usoni hana nuru, hana raha. Kwa sisi ambao tulishapitia hizi kashikashi za wanaume wa kitizii tukiwa in our 20s, we know that look. Una smile ila moyo unawaka moto. Hapana ise, kama ni matukio ya kumpiga na isi Diamond Platnumz kayamaliza. Na isi yeye mwenyewe sasa hivi anajiuliza kabakiza tukio gani? Yaani I'm sure Diamond mwenyewe haamini anachokiona. Kapiga matukio yote ila mwanamke anapambana tu. Hapana ise, Zuchu the next level ya uking'ang'aa aise. Mimi na uzee wangu huu bado mwanaume hajanidhalilisha hivyo kwa kujirudia rudia. Leo mwanaume kamnyali ile kisawasawa. Jamani, mpaka kamchamba eti we uolewi kwa nini? Kwamba eti mwenzako waolewa we uolewi kwa nini? Ule wimbo wake wakuna. Ila in few days huyo atarudi tena, like today hakijatokea kitu. Diamond Platnumz, huu ni ushauri kutoka kwa dada yako. Hakuna mwanamke wa kawaida anaweza kuvumilia anayovumilia king'ang'aa. Huyu akilala usiku, ukilala usiku jicho moja lifumbue. Huyu kuna siku atakurestisha na yeye ajirestishe ili tu tukose wote. Jamani, mimi naomba nisiongee sana.
Naomba nikupongeze ndugu yangu Juma, harusi yako sio tu harusi, ila imetuheshimisha kama taifa.
Wewe kwa kilichotokea siku ya jana, maoni yako ni yapi? Hebu niachie maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, I mean comment section. Majina yangu mimi naitwa Middle Simba.
Unajua zamani ilikuwa inaonekana wanaume wa Nigeria ni watu fulani wakubwa wana hela, lakini bwana akaenda kubadilisha mtazamo, onekana kama wanaume wa Tanzania wana hela.
Bye bye till the next time.
Yaani wanaume wa Tanzania tumekuadili kupitia hii harusi. Sasa huyu bwana asingekuwa na ndoa, asingeweka uwekezaji katika ndoa, ina maana tusingeonekana hivyo. Kwa kitu kimoja tu nimebadilisha mtazamo mzima na kupongeza sana Jux. Lakini kwa kipekee kabisa ni washukuru, japo nimeitwa kutoa neno, lakini sana maneno mengine yanakuwa binafsi. Kuwashukuru vyombo vya habari, lakini Watanzania wenyewe, hii harusi ya Jux wameibeba kweli kweli. Yaani tumuonesha kwamba huyu ni mtu wetu na hili ni letu na haliwezi kudondoka. Ukiangalia leo kwanza kwenye red carpet ma celebrities wageni, yaani kama Marekani, kila mtu kaja kwenye namna yake, lakini hayo yote yametokana na namna tunampenda ndugu yetu Jux, na watu wameamua kujitoa, watu wameingia mfukoni, wamevaa manguo yao ya gharama. Jux, watu wanakupenda sana. Mimi katika mambo ya ndoa
Maana kwanza hapo.
Tucheke, tunakuombea dua.
inshallah, katika mambo ya ndoa siwezi kuwa mshauri sana, kwa sababu najua kama mnavyoelewa, au vipi bwana? Lakini ndugu yangu, mimi nitakushauri tu kwamba binadamu yote mnapokaa kwa pamoja, kwa namna moja au nyingine, lazima itatokea kugharafiana, itatokea kukwazana, ni kibinadamu inatokea. Sasa unapotokea kukwazana na mwenzako, kumbuka mazuri yenu mlioanza nayo, kumbuka moyo wenu wa kupendana, kumbuka nia yenu njema. Na kama unavyojua wanawake hawa viumbe wakati mwingine wanaweza kuwa na hasira wakaongea maneno ya kukwaza kweli kweli. Sasa mimi nakuomba ndugu yangu uvumilie, kwa sababu mimi na experience kidogo katika hilo.
Nishapokea maneno mengi yenye hadha na namna nimedili nayo na matokeo yake na yafahamu. Sasa nikuombe bwana harusi uvumilivu au vipi bwana, wewe unatuwakilisha sisi wote kwenye nchi. Nikuombe uvumilivu, lakini Mwenyezi Mungu awajalie ndoa yenu ya heri, idumu, iwe na upendo, ikajibu. Tunasikia chini chini watu wanasema kuna mtoto tayari, na mtoto akawe kweli, akitoka awe na baraka, awe na maisha marefu. Mungu ampe hekima, upendo, talent kama wewe babake, awape nyota kama nyinyi wazazi wake, awape maendeleo, mkubali, akubalike na watu kama watu wanakubalika hapa. Mimi sina mengi na kushukuru sana. Asante kwa kutualika, asante kwa kutukutanisha pamoja. Leo pale tumekaa ma celebrities tofauti tofauti, raha kweli kweli. Yaani as you are speaking, jicho sio tu la Tanzania, sio tu Afrika, ulimwengu mzima jicho liko hapa, lakini imetokana na harusi ya huyu bwana. Mimi nakupongeza sana Juma Jux na sorry, na kutegemea uwe mshauri wangu mkuu sana kwenye mambo haya ya ndoa, harusi na kila kitu.
Well, that's amazing. Our Princess family, just a brief interpretation there. This is Diamond, as you all know. He's just giving Jux a few words, a few advice. But he's not married himself, but he's hoping that he might also get married sooner or later. But he's just telling Jux that he has really